Tuangazie ripoti inayosema polisi nchini Msumbiji waliwatawanya waandamanaji ama maandamano yaliyopangwa na kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane kwa kutumia risasi za moto na kuwajeruhi takriban watu 14. Haya yameelezwa jana na shirika la kiraia la Plataforma Decide. Mamia ya wafuasi wa Mondlane walijiunga na maandamano hayo katika mji mkuu wa Maputo, hii ikiwa ni sehemu ya ziara yake katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo kukitangaza chama chake kipya cha siasa. Tatu Karema ana maelezo zaidi.
Mratibu wa shirika hilo la Plataforma Decide, Wilker Dias, ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba wanaweza kuthibitisha kwa wakati huu kuwa watu 14 wamejeruhiwa, wakiwemo watoto wawili. Dias ameongeza kusema maafisa wa polisi walikuwa wanatumia risasi za moto na gesi za kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji hao. Katika video iliyorushwa moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, milio ya risasi ilisikika wakati waandamanaji hao walipokuwa wakilikaribia gari la kijeshi ambalo ni maalum kwa ajili ya vita. Baadaye umati huo ulitawanyika kwa hofu. Msemaji wa polisi alithibitisha kuwa maafisa wa usalama waliwatawanya waandamanaji hao, lakini hakutoa maelezo zaidi. Wafuasi wa Mondlane walikusanyika saa kadhaa kabla ya Rais Daniel Chapo kusaini makubaliano na baadhi ya vyama vya siasa ili kumaliza maandamano ya miezi kadhaa yaliyokuwa yakipinga ushindi wa Rais Chapo katika uchaguzi wa mwaka jana. Mondlane alishika nafasi ya pili katika uchaguzi huo, lakini ametengwa kwenye mazungumzo ya kuelekea makubaliano ya kitaifa ambayo yanakusudia pia kujadili mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Joao Feijo amesema mazungumzo ya serikali na vyama vingine vya kisiasa ni kama mchezo tu bila kuhusishwa kwa Mondlane. Feijo ameongeza kuwa kadri inavyochukua muda mrefu kumjumuisha Mondlane katika mazungumzo hayo, ndivyo hali inavyozidi kuwa mbaya zaidi kwa uwezekano wa kuleta utulivu nchini humo. Hapo jana Mondlane aliwaambia wafuasi wake kwamba ataendelea na maandamano yake dhidi ya serikali kwa miaka ikiwa italazimika. Mondlane amesema kuwa Rais Chapo na chama chake cha Frelimo alishinda uchaguzi huo wa mwezi Oktoba kupitia wizi wa kura, huku waangalizi wa mataifa magharibi wakisema uchaguzi huo haukuwa huru na haki. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa Facebook, timu ya Mondlane ilisema kwamba habari zake hazijulikani baada ya polisi kuvunja maandamano hayo. Hata hivyo, shirika la habari la Reuters halikuweza kumpata mara moja Mondlane ili kutoa tamko kuhusu hali hiyo. Plataforma Decide imesema zaidi ya watu 350 wameuawa katika maandamano ya baada ya uchaguzi yaliyoanza mwishoni mwa mwezi Oktoba. Chama cha Frelimo kimeitawala Msumbiji tangu mwisho wa utawala wa kikoloni wa Ureno mnamo mwaka 1975 na kinakanusha shutuma za udanganyifu katika uchaguzi.